Leo tupo na EASTERN CONDORS. Wana EASTERN CONDORS ni moja kati ya picha iliyochezwa na Sammo Hung. Wana Sammo Hung yupo katika kundi ambalo lilipata kujipatia sifa na kuvuma sana na kupata mafanikio makubwa baada ya movie hiyo ya EASTERN CONDORS kutoka, basi walipata kufanikiwa sana. Wana movie hii ni movie ambayo mle ndani imejaa kila kitu. Kwanza ina vita mle ndani, masuala ya bunduki ipo vizuri, halafu ina mkono, halafu ina vichekesho mle ndani. Wana yote hayo yapo. Wana movie inaanza kwamba kuna mtu wanatakiwa waende kumwokoa, kisha waende kukomesha vikosi, kukomesha silaha za Mjapani ambaye huenda hizo silaha zingetumika mbeleni basi zingekuwa na madhara sana. Hivyo wanatakiwa wakazikataze zisiendelee kutumika hizo silaha kwa sababu zina madhara. Wana sasa wanaenda kwa Vietnam. Vietnam ndio mwenye hizo silaha na wanatakiwa wakazikomeshe zisiendelee kutumika hata kwa mbeleni. Wana sasa wanachaguliwa kikosi chao cha watu kama 20 kitu hivi, wanachaguliwa waende makomando waende kutoa msaada wakamkomboe kuna kijana aliyekwama huko na kisha wakazistopisha hizo silaha zisiweze kutumika. Na safari inaanza kwenye ndege. Kwenye ndege kuna bubu ambaye yupo. Sasa wanasema unatakiwa uhesabu 1 hadi 20 afu kisha uachie parachuti. Sasa huyo bubu yeye anahesabu, alikuwa ni bubu lakini alikuwa na tatizo la kigugumizi. Alikuwa sio bubu, alikuwa na tatizo la kigugumizi. Sasa wakati anahesabu, basi hapo alijikuta akihesabu, anajikuta yupo 10 na kitu, yeye kumbe ashafika chini. Wana hayo ndio yaliyotokea, akawa amepoteza maisha. Akawa amepoteza maisha, anafika tupoteza maisha. Wana kulikuwepo wengine waliokuwa wamesha wenyeji ambao walikuwepo, ambao wao walikuwa kazi yao ni kusafisha njia. Alikuwepo mama anajiita Jessica Dance, alikuwa kazi yake ni kusafisha njia. Basi walipata kusafisha njia vyema kabisa, na wakina Sammo Hung walikuja na wakashuka. Sasa kazi ikaanza kwenda kambini, lakini walienda kumuokoa huyo kijana aliyekuwa amekwama huko. Kijana aliyekuwa amekwama huko alikuwa na tatizo la akili kidogo, aliteswa mpaka akili zikawa kidogo zipo tofauti. Sasa wakawa wamemfanikisha kumchukua na wakaja naye. Wanakutana na kijana mwingine anaitwa Yuen Biao ambaye alikuwa ni ndugu yake na yule kijana walikuwa wameenda kumuokoa. Hapo ndipo sasa wanakuwa kikosi kimoja na kisha wanakwenda kusababisha nani. Lakini mwisho wa siku walikuwa wanamsaliti ambaye alikuwa naye, aliwasaliti na wakajikuta wamekamatwa. Walivyokamatwa wakaenda wakawekwa jela. Jela hilo jela kwanza ni kwenye maji, mnafungwa kamba kwenye maji, kichwa ndo kinabaki juu. Wana basi baadaye mwisho wa siku walifanikisha wakawa wamejikomboa hapo na wakawa wametoka. Lakini vita iliendelea hapo hapo, wakaendelea kupigwa na marisasi. Mwisho wa siku wengine wakapoteza maisha. Lakini vita ikaendelea. Mwisho wa siku sasa ngoma ikasanuka, ikawa vibaya mno, mkono ukawa hatari. Ndipo hapo picha likachezwa likawa noma noma, likawa tamu kinoma. Wana mziki ukaendelea na mwisho wa siku walifanikisha kulipua hiyo sehemu ambapo yalikuwa yamefichwa mabomu, wakawa wameyalipua. Mwisho wa siku wakawa wamefanikisha wakina Sammo Hung kutoka hapo. Kwa leo mimi sina ziada, tukutane katika movie nyingine ambayo utapata kuitazama na kureview mwanzo hadi mwisho.